Shwari sana wakati huu tukiamka na taarifa zile za kusikitisha pale Simiyu, Busega.
Mm. Nini tena?
Nakumbuka jana juzi tulikuwa tukizungumza kwa upana wake mjadala ule baada ya watoto watatu kupoteza maisha,
Mm. Ah, ndio ndio ndio.
watoto wakiwa kwenye makambi yale ya Waadventista wa Sabato, makambi ya kanisa hayo.
Mm. Niliona ile. Ah,
Walipoteza maisha baada ya kulala na jiko la mkaa katika mahema yale ya makambi.
na hii imekuwa sio mara moja jiko la mkaa kusababishia matatizo.
Sio mara moja.
Mm.
Na wengi hawaijui hiyo.
Wengi wana
Wengi hawaijui, wanachukulia poa. Unajua wakati mwingine katika maeneo yenye baridi kali, utakuta watu wengi wanaweka hiyo tabia ya kulala na majiko ya mkaa kwa ajili ya kujiongezea ongezea joto.
mm. Mm.
Sasa kwa mujibu wa wataalamu ni kwamba kitendo hicho kinasababisha wanatengeneza ile carbon monoxide, hewa ya sumu
Mm. Eh, ambayo wewe hutakiwi kuivuta.
utakiwa kuivuta.
Unataka kuvutia oxygen
Sasa unaivuta usiku kucha na katika sehemu ambayo yenye mzunguko ambao yani hakuna mzunguko wa hewa kama kwenye chumba au sehemu kilichofungwa, kaka unakufa una takofu.
chumbani. Ah.
Kwa watoto wetu wamefariki dunia.
Mm.
Watoto watatu. Mmoja anaitwa Loveness Emmanuel mwenye umri wa miaka 9, Passion Yusuf miaka 14 na Mary Jackson mwenye umri wa miaka 12.
Mm.
Wote hawa ni wakazi wa kijiji na kata ya Mkula wilaya ya Busega pale Simiyu.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kwa ambaye alipitwa, tumkumbushe kidogo kutoka kwa mashuhuda ambao ni kati ya waumini waliokuwa kwenye makambi hayo baada ya kupata taarifa hizo za vifo vya watoto hawa.
Mm. Haya, hii hapa.
Wakawasha jiko sababu ya mvua, wakoroge uji. Wamekoroga uji, hata wakukoroga, wakawasha moto hilo la mkaa jiko. Walipoweka wakaona mvua imekuja, wakaingiza kwenye tenti lao, wakawa wamefunga kila kitu.
Binti yangu alisema kwamba anahitaji kwenda kwenye makambi kukambika. Kweli nilikubali kwa sababu ni kawaida yetu kwamba kila mwaka huko tunakambika. Baadaye nilifuatwa nikaambiwa kwamba binti, kuna hali ambayo imetokea sitafahamu, yuko mahututi. Nikauliza sababu nini, sema twende. Nikawa nimeondoka, nimeenda mpaka pale hospitalini. Kweli nimekuta ile binti kweli amepoteza uhai.
Nikashtukia watoto wa shule wanakuja wawili wanalia, na mfagio mkononi. Vipi bibi Mele huko tunamwamsha amelala tu. Amelala tu Mele. Amefanyaje? Hatujui. Ikabidi mimi niamke niende mpaka wapi? Mpaka kanisani, nikakuta watu hamna, kumbe watoto wamepelekwa wapi? Wamepelekwa hospitali. Baada ya kufika pale getini nikakuta na watu wanalia.
Kila tenti liwe na mtu mzima ambaye anaweza akawalea wale watoto kuondokana na changamoto kama hii iliyotokea. Kwa hiyo limekuwa ni funzo.
Aliyekuja kugundua kwamba wamefariki hawa watoto ni mwenzao ambao ametoka kwenda shuleni asubuhi kwenye kipindi cha mvua ikiwa inanyesha saa 12 asubuhi. Baada ya kurudi ndo akakuta kuna matatizo kwamba kuamsha naona kama hawaamki, wameshajifungia ndani ya tenti. Ikabidi kwamba waombe msaada kwa wenzao, kwa sababu matenti yale ya wenzao yalikuwa karibu.
Ah.
Baadhi ya waumini wakielezea kisa hiko cha kusikitisha ambacho kimetokea pale Simiyu leo wilaya ya Busega.
Mm. Nasikitisha.
Sasa unajua nikiangalia umri wa watoto waliofariki dunia ni umri wa watoto wa shule ya msingi.
Mm. Wadogo. Wadogo.
Wadogo. Sasa shule ya msingi kwa lugha nyingine, elimu kuhusiana na masuala haya haifiki.
Haifiki.
Yaani hawajui, hawajawahi kusikia pengine
Kwamba jiko la gesi ni jiko la mkaa ni hatari kiasi gani?
kwamba jiko la mkaa ni hatari kiasi gani kama ambavyo wanasema.
Kila nalo ndani.
Yaani kwenye matumizi ya kawaida tu ya mkaa kwa ujumla wake.
Mm.
Ule uhatari ambao upo. Kwa hiyo unapata picha ya ukubwa wa tatizo kwenye kufikisha hiyo elimu kuanzia ngazi ile ya chini ambayo tunaamini ndio ngazi namba 1 kwenye elimu kuwafikia watoto.
Mm. Mm.
Hawajui shuleni, inawezekana pia hawajapata hiyo, kafariki dunia.
Mm.
Sasa mkuu wa mkoa alizungumza.
Mm.
Kwa mkoa mkuu wa mkoa wa Simiyu Anamringi Macha alizungumza.
Mm.
Jua Ishakuwa jambo la kiserikali sasa. Walianzia ni jambo la kiimani kwamba wanakutana kwa ajili ya makambi kama kawaida kwa imani zao, lakini sasa ishageuka kwamba ishakuwa janga, serikali imeingilia kati.
Lakini sasa shaleta janga.
Alizungumza mkuu wa mkoa Anamringi Macha kuhusiana na tukio hili.
Katika mtazamo wa kawaida sio jambo lililokusudiwa, sio jambo lililokusudiwa, hilo lazima niweke wazi kabisa, lakini pengine ni jambo au ni maafa yaliyotokea kutokana na kutokuwa makini. Hilo lazima tukubali kwamba pale katika kutekeleza shughuli zao tunaweza kusema kwamba watu hawakuwa makini, lakini wote tulishauriana pale na uongozi wa kanisa, cha kwanza tuahirishe. Ningependa hili lieleweke vizuri sana sana sana, sio kufunga makambi. Makambi sisi hatuwezi kuyafunga, zile ni imani zinazotekelezwa na makanisa yetu kama wanavyotekeleza madhehebu mengine, lakini tukaona hili limetokea, wote tunasikitika, tunaomboleza. Isingeliwezekana wazazi wengine wanaomboleza juu ya msiba huu na wengine wako kule kanisani wakiendelea na shughuli hizi, lakini litakuja kurejelewa tena.
Tarajiwa.
Sio tukio la kutarajia, la kupangwa ama la kukusudiwa.
Na wala sio la kupangwa na wala huwezi kulaumu. Sasa
Inawezekana hata ukitaka kulaumu moja kwa moja pia inawezekana hata wengine waliokuwa nao hawajui kuhusiana na madhara hayo.
unamlaumu nani? Kwa sababu siamini kwamba ni mara ya kwanza wao kutumia hiyo mbinu. Kina Bahi sasa ilikuta ndio imewazidi.
Na hii unajua kuhusu hii, unajua ubaya wake, nikwambie kitu. Ili pilipili kulambe unahitaji, yani ili pilipili yani ili pilipili kuwasha unahitajika kuilamba mara ngapi?
Kuwasha.
Unajua pilipili ni mara hiyo hiyo moja inatosha kufanikisha wewe kuwashwa. Sasa mwenzetu Anita alikuwepo pale.
Baingi yake.
Anita Balingilaki.
Leo tupate kapicha kidogo. Anita, habari za asubuhi?
Habari za asubuhi njema kabisa, habari za hapo studio.
Hapa ni salama sana. Tukio la kusikitisha kwelikweli. Kwanza linaweza likaacha maswali, ni hali ya hewa ya aina gani ambayo ipo mpaka wanafunzi hawa wakaamua kutumia, watoto wakaamua kutumia mbinu hii kama sehemu ya kujiondolea baridi?
Hali ya hewa ilisababisha hiyo kwamba siku nzima mvua ilinyesha maeneo tofauti tofauti ya mji wa Bariadi na maeneo ya Busega ambako eneo tukio lilitokea. Kwa hiyo mvua hiyo ilisababisha hali kuwa na ubaridi mkali tofauti na ambavyo tumezoea wakazi wa mkoa wa Simiyu.
Na matumizi ya mkaa, jiko kama haya kwa eneo hilo, kwa sababu mpaka wameamua kutumia hii, maana yake ndio ilikuwa njia pekee. Yapo kiasi gani na elimu kiasi gani kwamba kuna uhatari wa kutumia njia hii kwenye kujikinga na baridi?
Idadi kubwa ya watu bado wanatumia majiko ya mkaa, japo kampeni zinaendelea za kuhamasisha matumizi sahihi ya nishati safi kwa kutumia gesi kupikia, lakini idadi kubwa bado wanatumia majiko ya mkaa. Lakini inavyoonyesha watoto hawakuwa na elimu ya kutosha kuhusiana na athari ambazo zinaweza kupatikana kwa watu kujifungia na jiko la mkaa ndani ya nyumba.
Na nilikuwa najaribu kuzungumza hapa, inawezekana sio mara ya kwanza kutumia njia hii.
Kwa mujibu wa wao wanasema wapo ambao walikuwa wanafanya hivyo bila kujua kwamba kuna shida yoyote, lakini kuna ambao tulihoji wakasema wenyewe waliepuka kupata shida kwa sababu walikumbuka kufungua dirisha, lakini walifungua dirisha sio kwamba walikuwa wanajua kwamba wakilifunga watapata shida. Walifungua tu kwa ajili ya kupata hewa na kulikuwa hakuna hali ya baridi. Endapo ingetokea labda pengine kuna baridi, labda pengine na wenyewe wangefunga madirisha.
Baada ya tukio hili inawezekana ikawa ni kama ni la kusikitisha, lakini inawezekana pia limetumika kama ya kuamsha watu. Jamii inazungumza nini baada ya kugundua kuna inaweza ikaleta shida kwa kutumia majiko kama haya kwenye situation kama hizi?
Jamii kuna asilimia kubwa imeanza kuhamasika. Hata wakati tukiwa tunafanya mahojiano na kuongea na watu tofauti tofauti, wapo ambao walikuwa hawaamini kwamba matumizi ya nishati chafu yanaweza yakaleta shida. Wapo ambao walikuwa wanaona ni kitu cha kawaida, wengine walidiriki kusema tangu mababu na mababu walitumia kuni, walitumia mkaa, kwa nini sasa hivi waanze kuhamasisha nishati safi? Lakini kupitia tukio kama hili, jamii imeona kumbe ni vitu ambavyo vina ukweli kwa asilimia kubwa kwamba nishati chafu ina shida sana kiafya na inaweza kupelekea mauti kama ambavyo walipata mauti ya watoto watatu.
Bwana Anita, tunakushukuru sana kwa muda wako kutokea Simiyu.
Asante sana.
Msikie eh?
Tumekaa papa kwenye elimu pa.
Na ndo msingi wa tatizo kuu ambalo tunalijadili pia.
Kepa kwenye elimu.
Hii sio mara ya kwanza. Kumbuka juma lililopita tulikaa hapa tukazungumza kuhusiana na masuala haya yanahusisha nishati salama na safi. Tukawa tunasema bwana, yeye asilimia kubwa wa Tanzania, tuseme 100% wanavuta hewa chafu. Tukawa tunamaanisha vitu kama hivi.
Vitu kama hivi.
Sasa hivi unajua kuna upana wake kwenye hiki ambacho tunakizungumza. Na tulikuwa tukizungumza kukumbushana kila Ijumaa walau kupiana ABC. Sio lazima mpaka matukio yatokee. Walau kukumbushana kwamba bwana, tatizo hili ni kubwa, kuna tatizo na lazima tubadilike.
Kuna tatizo.
Sasa kwa mujibu wa takwimu mbalimbali kwamba karibia 90% ya nishati ya majumbani kote nchini Tanzania na Watanzania kwa ujumla wanatumia 90%, yani karibu nishati wanaotumia inatokana na vyanzo vya mimea kama vile kuni, mkaa.
Kuni.
Bado 90% wanaotumia masuala mbalimbali tofauti na hiyo na mimea, kwa maana wale ambao kidogo wameendelea ni 5% tu. Nishati safi ya kupikia wanaotumia kwa maana ni umeme na gesi ni 5% pekee. Asilimia karibia 90 bado wapo wanatumia na kutegemea kuni na mkaa kama chanzo chao kikuu cha nishati kwenye masuala ya matumizi ya majumbani. Lakini pia takriban 63.5% ya kaya zote nchini Tanzania wao wanatumia kuni kwa 100% kama chanzo kikuu cha kupikia, wakati 26.2% wao wanatumia mkaa. Elewa hiyo bado Na ni changamoto kwa sababu bado maeneo mengi ya vijijini ndipo ambapo tatizo hili ni kubwa zaidi.
Bado kuna changamoto.
Sasa ni kampeni ambayo inahitaji kuwafikia kila mmoja kwa nafasi yake. Kila mmoja hususan kupitia sisi hapa tunavyozungumza leo na mara zote tunavyozungumza tunawapata wanaotusikiliza kote Afrika Mashariki na kote duniani kupitia ukurasa wetu wa YouTube. Basi bila shaka kuna haja ya kuungana nasi.
Unaweza kuona kama ni jambo la kawaida, lakini ukija ukitafuta madhara au ukisikia matukio kama haya ndo unagundua kampeni ina maana nyingine kabisa, inataka kubadilisha mifumo. Umesikia Anita anasema wapo baadhi ya watu walikuwa wakisema mbona sisi tumepikia toka enzi za utoto wetu, mababu na mababu wametumia kuni hizi na nini, lakini mwisho wa siku tunahamasishwa kuanza haikuwa salama sana, ilikuwa mazingira yalikuwa yanawalazimisha kufanya hivyo. Sasa hivi mazingira yanakurahisishia kubadilisha namna ya kufanya. Kwa hiyo tusione ni kama ni kitu ambacho hakitakuwa na faida. Kipo na kina faida yake.
Unajua wakati fulani pia wengine walikuwa wanafanya makosa mengi bila kujua.
Swala la
Bila kujua. Kwa mfano unaweza kusema ukahalalisha kitu kwa sababu labda kilikuwa kinafanyika tangu zamani, lakini kosa halihalalishwi kwa kosa. Kwa ni makosa kiafya ilikuwa ni makosa, kiutaratibu ilikuwa ni makosa, kiathari kuu kwenye mazingira kwa ujumla ilikuwa pia ni makosa ambayo hayapaswi kuhalalishwa. Hoja kwamba tumekuwa wengine tumefanyaje tukiona hiyo, lakini sasa kuna nafasi, ukipata nafasi ya kubadilisha jambo basi anzia kwako kubadilisha. Sasa hii ina madhara kama ulivyosema. Ukiangalia kulingana na Wizara ya Nishati iliyokutoa tafiti takwimu zake zikikadiria nchini Tanzania peke yake kila mwaka watu 33,000 wanafariki dunia kutokana na masuala ya mkaa, matumizi
Kila mwaka watu 33,000.
nchini Tanzania. Hasa kwa namna mbalimbali kama wamevuta hewa kila namna, lakini asilimia kuu ya chanzo kikuu ni matumizi hayo. Kwa hiyo wanachafua hewa.
Mwaka huu ni tukio la pili la tatu hivi la mkaa
Sasa hii ni yale ambayo yameripotiwa.
ambao ameripotiwa. Kuna wengine sasa inakuwa wanakuwa hawajui chanzo, wanaishia kwenye kusema amefariki tu akiwa ndani, analala tu akafariki.
Kuna ambayo mtu hajajifikia, yani amelala tu, amelala nini, jamani, Mungu huyu.
Kuna wengine hawafariki lakini wanalala, akiamka asubuhi ni hoi bintaba, nimechoka.
Hiyo yani hiyo lazima kuna madhara utaamka nayo.
Mwili umeshapata matatizo.
Kuna madhara utaamka nayo. Utaanza, oh bwana, kijijini kwangu hawanipendi, wameenda kunilimisha. Wameenda kunilimisha mimi.
Kumbe ulijilimisha mwenyewe,
Kumbe umelala na jiko pale, umevuta carbon monoxide usiku kucha.
hewa ilikuishia.
Hewa ikakushinda, mifumo ile kwenye mwili ni hewa ikufika katika baadhi ya maeneo kwenye mwili, uchovu unaamka nao. Uchovu. Uchovu.
Elimu ni muhimu, na kwa sababu serikali pia nimeona ni sehemu ambayo imewekewa mkazo, manake tunakoenda huko ni kuzuri.
Vibaya mno.
Tunakwenda huko.
Tunaamini tutaungana nao. Tutaungana nao. Unajua ni letu sote hili. Letu sote hili.
Kweli.
Bila shaka pale watu mbalimbali wanaofanya kampeni wakiwemo wadau binafsi na serikali, basi kuna haja ya kutukumbuka bwana.
Kumbuka
Tuzungumze lugha moja kwenye lenzi hapa, kuendelea kutoa elimu na darasa kwa watu kuhusiana na matumizi haya yasiyofaa ya kuni na mkaa.
Kwa maeneo mengi sana ambao wanahitaji hizi elimu, maeneo mengi hata kuelekezwa tu namna ya kuhama. Hiyo nyingine pia ni tulikuwa tukizungumza hapa juzi, nyingine pia sio kwamba watu hawataki, ni mental yani mentality bado haijabadilishwa tu na mtu. Kuna mtu tu akuambia kitu wakaipata kwa kila siku, wakaambiwa, wakaelekezwa faida, wakaona kweli kuna umuhimu wa kubadilisha.
Na huyo mtu wakati mwingine ni mtu unayemwamini. Kwa mfano mtu anayeiamini Supa Breakfast, akisikia kitu kutoka kwenye Supa Breakfast atabadilisha kupitia kusikiliza tu na kupitia kusikia kutoka kwa mtu anayemwamini.
Mtu unayemwamini. Yule ukimwambia anaelewa.
Kwa hiyo kuna watu wengine hawaipati sauti, hawaisikii hii, hawashtuki baada kumbe kwa kupitia visa kama hivi ambavyo vya kusikitisha, lakini pia kupitia shuhuda mbalimbali za kitaalamu na ushauri elekezi, basi kuna haja watu kuendelea kubadilisha mtazamo kuhusiana na matumizi.
Hata kuwasikia pia watu kwa mfano katika maeneo kadhaa kadhaa Tanzania ambao wameshahamisha hiyo fikra, wameshaanza kutumia nishati mbadala, ni walimu wazuri sana wa kuwaelekeza wengine kwamba wananufaikaje, urahisi kiasi gani kwenye mambo yao,
Sana sana urahisi, mabadiliko yanakuwa na raha yake bwana.
yanakuwa na raha yake.
Wengine hawajawahi kusikia raha yake, wanabaki tu kuwaza itakuwa gharama.
Kwa gharama.
Sasa unawaza.